Naam, kwa majina yangu ninaitwa Dr. Florian Ngohe kutoka kituo bora kabisa, kituo cha Lupimo Sanitarium Clinic, kituo ambacho kinajishughulisha na utoaji wa tiba kwa kutumia mimea, mboga mboga na matunda. Kikawaida nasema kwamba tunatoa tiba kwa tibarishe. Kuelekea tunapoelekea mwisho wa mwaka, kuna mambo mengi ambayo ningeweza kushare na wewe, niweze kushirikiana na wewe ambaye unatazama muda huu kupitia video hii na kupitia kwenye kurasa zetu za Facebook na YouTube, niweze kushare na wewe mambo mawili matatu ambayo yatakusaidia katika afya yako. Leo nitazungumzia kidogo kwa ajili ya masuala mazima ya uzazi, upande wa mwanamke, lakini pia upande wa mwanaume. Tatizo la uzazi kwa upande wa wanaume limekuwa ni tatizo kubwa sana ambalo limekuwa likiongezeka siku hadi siku kulingana na matatizo mbalimbali ambayo yamekuwa yakijitokeza, matatizo ya kimfumo katika mfumo mzima wa uzazi upande wa mwanaume. Lakini Lupimo Sanitarium Clinic tumekuja na suluhisho. Suluhisho hili tunasema kwamba limekuja na kauli mbiu inayosema, ndugu mwanandoa, jukumu la kupata mtoto, jukumu la familia ni jukumu lako wewe baba pamoja na mama, wala si jukumu la mama peke yake. Kwa nini tumeamua kwenda na slogani hii au kwenda na kauli mbiu hii? Kwa sababu kumekuwa na kasumba au tabia ambayo imekuwa ikiendeshwa kwamba mama peke yake ndio mwenye jukumu la kutafuta namna tiba ya kuweza kupata familia au kupata watoto. Kina baba tumekuwa mbali sana katika swala hili. Lakini yote hii nadhani imetokana kutokuwa na elimu ya kutosha inayohusiana na masuala ya uzazi au afya ya uzazi kwa upande wa mwanaume. Kwa upande wa mwanaume kuna mambo kadha wa kadha ambayo ningeweza kuambia hivi leo, pengine ungeweza kunisaidia au ungeweza kusikia, ukisikia hili jambo lingeweza kukusaidia zaidi. Jambo mojawapo linalohusiana na masuala ya uzazi upande wa mwanaume, una mambo mawili au matatu ya msingi ambayo yatakupelekea moja kwa moja kuweza kutambua ya kwamba uko safi katika upande wa uzazi au uko na shida. Jambo la kwanza nasema kwamba ni vyanzo ambavyo vinapelekea mwanaume kutokuwa na uwezo wa kumzalisha mwanamke au kumpatia mwanamke mimba. Viko vyanzo vingi sana, lakini ifahamike kwamba ili mwanaume awe na uwezo wa kuzalisha au kumpa mwanamke yote mimba, ni lazima awe na kiwango bora cha mbegu katika mfumo wa uzazi wake, ambapo tunasema kwa mwanaume ni lazima awe na ujazo wa mbegu kwa upande wa kijiko cha chai, ujazo wake uwe na mbegu zisizopungua milioni 20. Na kwa kawaida angalau tunasema kwamba huyu mtu hayupo kwenye kiwango kizuri, ni lazima awe na ujazo wa mbegu zisizopungua milioni 15 katika ujazo. Lakini jambo hili limekuwa ni jambo ambalo ni la kawaida sana. Watu wengi wanasema kwamba unajua, nikiwa natoa mbegu nyingi. Kutoa mbegu nyingi si kwamba ni mbegu ile tunasema kwamba tumetoa manii, umetoa nyingi. Lakini je, manii hizi zimebeba mbegu kiwango kikubwa kiasi gani? Yawezekana umekuwa umetoa manii nyingi, lakini ambazo manii hizi zimekuwa ni manii mfu ambazo zimekufa, hazina uwezo kuweza kumpatia mwanamke mimba. Hilo ndio tatizo kubwa ambalo kulingana kutokuwa na elimu ya kutosha, na ndio maana wanaume wengi wanapitia mazingira hayo ya kupelekea muda mwingine kupeleka malalamiko au kupeleka tatizo hili kupeleka upande mmoja kwamba mwanamke tu peke yake anakuwa na shida nyingi ya uzazi. Lakini pia nikwambie kwamba vituo vingi vya afya kila mahali unapoelekea unakuta mwanamke ambaye anasema anashughulikia masuala ya uzazi, lakini pindi muuliza mume wake hana jibu sahihi ya kwamba mwanamume wake yuko wapi. Lakini mara nyingi si kama daktari, lazima tuwe na ushauri. Ili uwe daktari bora, lazima uwe ni daktari ambao unatoa tiba, lakini pia unatoa na ushauri. Kwa hiyo tunawaambia mwanamke lazima uje na mume wako tuweze kucheki au uweze kucheki afya kama mbegu mume wako yuko sawa au hayuko sawa. Lakini Lupimo kama Lupimo Sanitarium Clinic tumekuwa na madaktari ambao cha kwanza madaktari hawa wana sifa kuu zisizopungua 3 au 4 na za ziada zaidi ambazo utakutana nazo pindi utakapokuwa umekutana na daktari huyu wa Lupimo Sanitarium Clinic. Cha kwanza ni daktari ambaye Ni mshauri, lakini pia daktari ambaye anasemeka. Tunaposema kwamba anasemeka, manake una uwezo kumwambia jambo akakusikiliza, lakini pia anaweza akakupa ushauri kuhusiana na masuala ya uzazi na pia namna gani unaweza kutumia hizo dawa. Nataka nikwambie tuna dawa upande wa mwanaume. Kuna dawa moja inaitwa JC Herb. Dawa hii kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba mwanaume unakuwa na mbegu ambazo ni mbegu zenye afya, zenye uwezo kuweza kukusaidia na ukapata jambo ambalo ni zuri zaidi, ukawa na mbegu ambazo ni bora na zenye afya. Dawa hii inaitwa Fuem Herb. Hii hapa inaitwa dawa ya Fuem Herb. Ndugu yangu unanisikiza muda huu au unanitazama muda huu katika video hii, dawa hii ya JC Herb kazi yake kubwa husaidia kupunguza mapungufu yaliyomo katika uzazi wa mwanaume. Kwa mfano mfumo kuwahi kufika mshindo au kufika kileleni mapema, upungufu wa homoni za uzazi, upungufu wa idadi ya mbegu za kiume. Kama nilivyozungumzia hapo awali ya kwamba ili mwanaume awe na uwezo wa kuzalisha lazima awe na mbegu isiyopungua kiasi cha milioni 20 katika ujazo wake, lakini pia awe na uwezo wa uume wake kusimama vizuri. Hii dawa hii inakusaidia kuwa na viungo vizuri ambavyo vinasimama katika uzuri kwa ajili ya kuweza kumsaidia kumpata mwanamke. Ukipata mwanamke unaweza kumzalisha na akapata mimba bila tatizo. Lakini shida moja upande wa wanawake, tumekuwa na shida mojawapo ya magonjwa mbalimbali kama vile UTI, PID na fangasi sugu ambazo zimekuwa zikiwatesa. Fangasi hizi sugu pamoja na UTI pamoja na PID, tumekuwa na suluhisho kubwa. Wewe mwanamke ambaye ni mgumba ambaye hujapata mtoto muda mrefu, tumia dawa hii ambayo inaitwa ni Fuem Herb. Hatuna dawa nyingine. Ukikuta kuna kituo chochote ambacho kina dawa hii inaitwa Fuem Herb, hiyo dawa ni feki, lakini utakuta kwamba ina nembo kamili ya Lupimo Sanitarium Clinic. Dawa hii itakusaidia mwanamke kwa ajili ya mambo yafuatavyo. Husaidia kuondoa tatizo la ugumba kwa mwanamke, infertility inalosababishwa na uvimbe maji kwenye mayai, kutopevusha mayai, homoni kutolingana, mirija kuziba na masuala mengineyo yanayohusiana na uzazi. Hivyo basi, kuelekea mwisho huu wa mwaka, nataka nikwambie kwamba kwa niaba ya uongozi wa Lupimo Sanitarium Clinic nikwambie kwamba nikutakie heri ya Christmas pamoja na mwaka mpya, na zaidi zaidi niseme kwamba tunaenda na Lupimo mwaka unaofuata kwa ajili ya afya bora na uzazi ulio kamili upande wa mwanaume na upande wa mwanamke. Kumbuka kauli mbiu yetu inasema kwamba jukumu la kupata mtoto katika familia ni jukumu la baba pamoja na mama, wala si la mama peke yake. Tushirikiane kwa pamoja. Niwatakie heri ya Christmas na mwaka mpya. Asanteni sana.